Nilijiuliza mpaka muda mwingine waga nasemaga hivi hawa wana Yanga wana nini? Ndio maana muda mwingine mimi waga nawaambia watu wengi sana kwamba Yanga kuna muda mwingine natakiwa wakae chini wajiulize tunakosea wapi? Kwa sababu unajua kuna mchezaji wa kumwacha. Mle ndani kuna wachezaji ni wanafanya madudu kabisa, si wenyewe tunawaona. Kuna wachezaji wanawasajili pesa nyingi za gharama mpaka kiasi kwamba walishindwa kuweka kambi Ulaya, wameenda kuweka kambi Kigamboni. Unakuja kumsajili mchezaji milioni 900, mchezaji ambao anakimbia tu uwanjani, mchezaji ambao ni leo ukimtoa Mayele na Faisal hawezi kusaidia timu. Yaani sana sana tu timu itakuwa sehemu mbovu. Kwa hiyo unaacha mchezaji kama Saido unakuja kusajili mchezaji kama yule. Ukiuliza nini eti kwa sababu ana jina au kwa sababu alishaifunga Simba ndio unamchukua. Hiyo ni upotofu na wanajidanganya wenyewe ndani ya timu, na wao wataona kile kiwango kama kweli Saido akichukuliwa na viongozi na akashiriki kwenye timu yetu, watakuja kumuona kwamba Saido ndio huyu, kwa sababu sisi wana Simba tuna desturi ya kuwakarimu wachezaji wetu na tunawapenda, tunawakaribisha vizuri. Na wanalizika, na ndio maana ukiangalia wachezaji wengi wa Simba Sports Club hawapendezwi kabisa kuondoka ndani ya klabu. Mfano mdogo unaweza kumuona kama Onyango. Onyango, zile tetesi ambazo walikuwa wanasema Onyango ataondoka Simba, Onyango atafanya nini, alijisikia vibaya. Kagere mwenyewe aliondoka, alikuwa hataki kuondoka Simba. Lakini aliondoka kwa sababu tu itakuwaje? Kwa sababu viongozi lazima wameshapitisha kwamba kiwango chako kidogo tumeshakiona kimeshuka, lazima utupishe aje mtu mwingine. Lakini aliondoka bado kwenye moyo wake, Tadeo Lwanga yule pale, kaondoka mpaka anamwaga machozi uwanjani, wanasema tunamwaga. Kwa wachezaji kama hao unamwona kabisa ni anaitamani Simba endelee kuichezea muda wote. Lakini kwa sababu uongozi ukishaingia, sisi mashabiki tunabaki tunaangalia na tunafurahia maamuzi yao na utendaji wao wa kazi.
Wapo wanaokuambia kwamba Saido umri umekwenda, kwa hiyo hata akija Simba hamna cha ziada ambacho atakiongeza. Wanakwambia huko Geita ndiko anatakiwa kwenda kumalizia huko soka lake, lakini sio kurudi kwenye hizi vilabu ambavyo vina changamoto kubwa, ushindani mkubwa kutokana na umri wake.
Mimi nadhani wachezaji wengi wa kigeni ambao wanakuja Tanzania, wengi ukimuuliza mchezaji wa kigeni anatoka sehemu yoyote, atakwambia mimi nimekuja Tanzania kwa sababu ya kuchezea Simba na Yanga. Hawezi kuja kukwambia mimi nataka kwenda nikachezee Singida Big Star au nikachezee Azam. Hapana. Kwa hiyo Saido bado anaitamani Simba na anaipenda Simba na atakuja. Kwa upande wetu sisi wana Simba tunajua anaipenda sana Simba na kwenye moyo wake kabisa wanajua anaonesha ile morali kwamba mimi naitamani niende timu fulani. Pale ni ile tu ni kwa sababu sina jinsi, lazima nikae hapa ili kusubiri wakati wangu ufike niende kwenye timu ambayo nahitaji. Yeye anahitaji sana Simba na atakuja kwetu. Yes.
Anahitaji sana Simba na atakuja kwenu. Moja kati ya kitu pia ambacho sasa hivi kinazungumzwa ni Chama, Clatous pamoja na Inonga Baka. Hawa inaelezwa kwamba mikataba yao inaenda mwisho, na kwa hali inavyoenda kama wanavyozungumza kwamba hali ya kiuchumi imekuwa tatizo sasa hivi, huenda wasiongeze mkataba tena katika klabu ya soka ya Simba, na wanatajwa tajwa sana kutimkia kwa jirani yako.
Hivi kwa Chama yupi ambaye atakubali kwenda upande wa pili? Chama yupi?
Wanakwambia pesa inaongea bwana. Pesa ilimhamisha Ronaldo kutoka Madrid ikampeleka Juventus.
Haijalishi pesa. Yule ni Ronaldo.
Pesa ilimtoa Messi Barcelona ikampeleka PSG. Kwa nini ishindikane kwa Chama kwenda kwa wananchi?
Sawa. Chama hawezi kwenda sehemu yoyote. Labda niwaambie tu hizo habari, Chama hawezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu Chama ana mchango mkubwa ndani ya Simba Sports Club, na Chama wana Simba jinsi tulivyompokea, yani ni kama ndugu ambao tumezaliwa naye. Wana Simba wengi wanafurahia uwepo wake na yeye mwenyewe anafurahia uwepo wa kuwa ndani ya klabu. Kwa hiyo Chama sio mchezaji ambao tu wa kununuliwa ovyo ovyo kwamba atoke aende amechezea hapa leo akachezee kule. Hata tukija kwa Inonga, Inonga hawezi kuondoka hivi hivi, japokuwa wote wako kimaslahi. Lakini ukimwangalia kama Inonga hata yeye mwenyewe hajafurahishwa na hizi taarifa kwa sababu ni kweli wanamtaka na wameongeza dau kubwa. Lakini mimi nadhani sidhani kama anaweza katoka kwa kweli. Ila kwa Chama na 100% Chama atabaki kwa Simba Sports Club tu. Sio hapa kuchezea. Hakuna klabu ambacho kinamfaa hapa Chama. Chama ni mchezaji ambao ana viwango vya juu. Kwa hiyo hawezi akasajiliwa na Yanga, na Yanga hawana pesa ya kumsajili mchezaji kama Chama. Yaani ni wanajisumbua tu, ni maneno tu. Yes.
Kwa nini ishindikane Inonga pia kwenda kwa wananchi?
Hawezi kwenda kwa wananchi bwana wewe. Yanga pesa zao walimaliza zote milioni 900 kwa ule mchezaji wao ambao anakimbia kimbia tu uwanjani. Mchezaji hana viwango, yani hana viwango vile ambavyo Watanzania wengi tulivitegemea kwamba kuna mchezaji anakuja Yanga atakuwa tishio. Sasa hivi mchezaji ambao tishio Yanga ukisimama naye, mimi wana Simba wenzangu wanajua wengi, kuna mchezaji wa Yanga mmoja tu ambaye alinilaza mimi ndani na viatu sikula hata siku mbili.
Yupi huyo?
Mimi siku zote mimi sio binafsi, nasemaga kabisa mchezaji, yani timu ya Yanga ina mchezaji Mayele na Faisal basi. Yes, hao ndio wachezaji wao wenye viwango na ndio pesa zao zote zinaishia kuwalipa wale ili wasiondoke ndani ya klabu kwa sababu ya kuwasaidia klabu. Wakiwaondoa wale wachezaji wamemaliza game. Sasa kama wao wanapambana zile pesa zao kuwalipa wale wachezaji wawili, wanaweza kutoa pesa wapi ya kumlipa Chama? Wanatoa hela wapi ya kumlipa Inonga? Ni uongo huo.
Unatamani siku moja Simba ipate huduma ya Faisal na Mayele?
Kwa upande wangu mimi no, sio Mayele, labda Faisal mtoto wa nyumbani, akija kwetu tunampokea kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, na anaujua mpira, yani anathamini, maana hata kama ukimwona Faisal kwenye mechi ya taifa anajituma kwa sababu anajua nalitumikia taifa. Kwa hiyo hata kama akija Simba Sports Club ni bado kama anaitumikia taifa vile vile. Kwa hiyo yule labda ndio naweza nikamsupport kuja kwetu, hata nikisikia kesho na kesho kutwa Faisal anataka kuja kuhamia upande wa pili Simba Sports Club, mimi namkaribisha kwa moyo wangu wote.
Ukiambiwa uchague wachezaji watatu kutoka kwa mtani wako uwalete huko uongeze nguvu kidogo, ni majina gani ambayo kwa haraka haraka utayataja kuhusisha na
Wachezaji watatu, mimi wa kwanza nitamchagua Faisal, mchezaji wangu wa pili no, maanake mimi kiwango ambacho cha Yanga wachezaji wao ambao wako nao, mimi kwangu ni Faisal tu, mnipe huyo mmoja basi, hao wengine
Aucho hamumtaki?
Aucho hapana.
Mbona inaelezwa kama kagoma kule kusaini kandarasi mpya kwa sababu ya Simba.
Yeye anaipenda Simba kwa mapenzi yake, lakini kwa upande wangu unajua kila mashabiki wanatamani mchezaji fulani kwamba mimi namtamani mchezaji huyo aje kwetu atusaidie sisi kama timu. Lakini Aucho kwa upande wangu mimi sijaona kama ana kiwango cha kuja kuichezea Simba Sports Club. Yes.
Tetesi zinaelezwa kwamba Manzoki, Miquissone na Victor Adebayo wanajumuishwa na kutajwa sana dirisha dogo na Simba. Wana Simba, hizi habari mnazisikia? Na wapo ambao wanasema kabisa kwamba ni swala la muda tu kutambulishwa. Hizi taarifa wana Simba mnazipokea na huwa mnazisikiaje mkisikia taarifa hizi za wachezaji hawa?
Tunajisikia vizuri sana tena sana. Hasa kwa mchezaji ambaye wana Simba wengi tuna hamu na tunaivuta ile pumzi ya moto kwamba yani kuna harufu fulani ambayo tunaisikia na nukia nukia na isha tu hapa. Nadhani watu wengi wana hizo tetesi watakuwa wameshazisikia kwamba Manzoki yuko wapi sasa hivi. Manzoki japokuwa watu wengi wanakwambia amekuja kutembea tu kwenye mambo yake mengine. Hapana, hata kama kutembea lazima atatembea ndani ya Simba Sports Club kwa sababu ukimwangalia Manzoki toka usajili wa dirisha kubwa alikuwa anaitamani kuja Simba na alikuwa anaipenda sana Simba. Sema wenzetu upande wa pili waje kutuharibia shughuli kwa kuingiza mkono wao, na wao walikuwa wanamtaka kwa sababu wao tushazoea ndio desturi zao. Wakiona Simba wametaka mchezaji fulani na wao ndo wanaingiza cha kwao ili wamchukue, lakini Manzoki kwake haikuwa hivyo. Na uongozi wake kule walikuwa wanatamani kweli Manzoki aje Yanga, lakini Manzoki aligoma akasema mimi timu ambayo nataka niende nikaichezee ni Simba Sports Club na sina timu nyingine Tanzania ambayo naweza nikaenda kuonyesha uwezo wangu na nikaisupport timu yangu zaidi ya Simba Sports Club. Watanzania wengi tulisikitika kwa sababu uongozi ulivyoona amegoma kuja, mambo yakawa mengi. Ikabidi sasa yeye ndo aombe kwenda China miezi 6. Akaenda China kwa sababu alijua kwa nikienda China miezi 6 Simba watakuja kunitoa kule. Yani kwa namna yoyote ile, iwe kwa mkopo, iwe kwa kunilipia, lazima nitavutwa nije Tanzania. Na mchezaji ambao unaona hata kwenye peji zake tunamuona anaisupport timu, iwe ya Simba Queens, iwe Simba yetu, anasupport timu zetu zote. Yani ni mchezaji ambao unamuona tayari kwenye moyo wake ameshajijengea kwamba mimi lazima nikaichezea ardhi ya Tanzania na lazima nikaichezea Simba Sports Club. Manzoki tunamkaribisha, nao wengine wote wako kwenye mkakati huo wa dirisha dogo. Hasa Miquissone ni mchezaji ambao ameshaichezea timu na mapenzi ya timu, na ukiangalia hata kwenye peji yake Instagram, japokuwa yuko kwenye timu nyingine, lakini hata zile picha tu kashindwa kufuta kumbukumbu zake. Hajafuta. Ina maana ni bado namuona anaitamani kwamba mimi lazima nikacheze Simba Sports Club. Yes, tunawakaribisha na usajili nadhani utakuwa ni wa moto zaidi. Yaani wa moto zaidi wa dirisha kubwa. Ili dirisha dogo lakini litavunja rekodi kwa timu zote Tanzania. Simba Sports Club ndio itasajili wachezaji wa kuigwa, wachezaji wa mfano, wachezaji wenye viwango. Yes.
Simba Sports Club itavunja rekodi ya wachezaji wenye viwango. Nitarudi tena kwako, ngoja nizungumze dakika 2 na mnyama mwingine hapa.